Taarifa kutoka nchini Uganda zinasema wagonjwa 13 waongezeka na visa nchini humo vyafikia 139. Wagonjwa hao wapya ni madereva wa malori waliothibitika baada ya sampuli 1741 za madereva kupimwa COVID-19 jana Mei 13, 2020. Kati ya wagonjwa hao wapya Waganda ni 7, Wakenya ni 5 na mmoja ni raia wa Eritrea ambaye wanaelezwa kuingia Uganda wakitokea Tanzania, Sudani Kusini na Kenya kupitia mipaka ya Mtukula, Elegu pamoja na Malaba. Aidha, Wizara ya Afya imeeleza kuwa jumla ya sampuli zilizopimwa jana ni 2104 ambapo sampuli 363 zilikuwa za wananchi katika jamii mbalimbali nchini humo na zote zilikutwa hazina maambukizi. Wakuu wa nchi za Afrika Mashariki waliokutana walikubaliana kuwa madereva wa malori walitakiwa kupimwa mara mbili, watapimwa nchi watokako na wataondoka ikiwa wako salama, na pia watapimwa nchi waendako. Asante kwa kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago. Hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutano notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.